Ya kujiunga na vyuo vikuu na vile vya kiufundi anuwai katika eneo bunge la Wundanyi kwenye kaunti ya Taita Taveta wamepata uhamasisho kuhusu jinsi ya kunufaika na ufadhili wa masomo. Mwanahabari wetu Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Wanafunzi na wazazi wao walikongamana katika ukumbi wa Werugha kwenye eneo bunge la Wundanyi kufuatia mwaliko wa mbunge Danson Mwashako, ambapo washikadau mbalimbali wa elimu waliweza kuhudhuria kwa lengo la kutoa uhamasisho kuhusu elimu ya juu. Na sasa tupate baadhi tu ya kauli zao.
Kongamano ya leo haswa ilikuwa ni kuangazia vipi basi wanafunzi wa kutoka Taita Taveta County, zaidi hapa eneo bunge langu, wataweza kufanikiwa kugharamia elimu yao ya chuo kikuu na TVET institutions zetu, kwamba kila mwanafunzi anayemaliza form 4 hapa Wundanyi na ndani ya Taita Taveta lazima aende college.
Kando na HELB ama Higher Education Loans Board ambayo ni taasisi ya serikali, kuna kampuni zingine nyingi ambazo zinafanya nini, zinaweza kusaidia kupata pesa kulipia matumizi ama kulipa karo za university ama TVET. So ningeomba unafungua macho kufanya nini? Kutafuta, kufanya research na uweze kuomba katika hizi kampuni zote. Lakini kwa leo nitakuelezea about ile taasisi ya serikali ya Higher Education Loans Board ambayo tunashirikiana na taasisi zingine kama Universities Fund na hiyo nyingine ambayo nasikia ni ngumu kutaja, inaitwa aje? KUCCPS ama KUCCPS. Tuna ushirikiano wa karibu pamoja na kuna nyingine pia inaitwa State Department of TVET.
Mimi nakaa kwa bajeti. Pesa tuliyotenga ya kwanza ni pesa ya HELB. Iende hawa tumewapatia pesa ya kutosha ya kulipia hii pesa yote wanaongea hapa. Iko bunge, hata kama finance bill ilianguka, pesa ya HELB iko. Tuli make sure pesa ya HELB kwa budget haijapunguzwa. Na tuko tayari kwa supplementary tu kuongezea pesa ili kila mtoto afanye nini? Apate haki yake ya masomo. Because katiba yetu katika chapter 4 inasema mtoto wa Kenya ana haki ya elimu mpaka mahali angetaka kufika.
Naam, ni hafla ambayo iliwawezesha wazazi na wanafunzi kufahamu mpango wa serikali wa kufadhili elimu ya juu kupitia mpango wa mikopo ya HELB. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, asante sana Mwakibo. Viongozi